Kumbe Kida na Naviwe bado wapo kwenye mahusiano na sijui wameelekea wapi wale. Au Naviwe kahamia tena mitaa hii? Ah, ukweli nitaujua tu, siumizi hata kichwa.
Posa.
We vipi, mbona hivyo kama una mawenge?
Samani. Najua ile tambo umelichukua ni kwa sababu tuna Diana na Bigi. Yeye anachokiomba nichomole ni yangu nipe, afu kisha ile tambo baki nalo.
Usumbufu huo mimi ndo nilikuwa siutaki. Ah.
Ah, ngoja kwanza. Kabla hujachomoa hiyo line, mpigie Bigi kisha muulize yuko wapi, maana shida nayo muhimu sana.
Ah.
Vipi?
Mbona haiwaki?
Haiwaki? Sasa haiwaki vipi? Kama vipi nigelo tambo naendelea kwa fundi changa afu mimi nawe itakuwa tumemalizana.
Wewe usinifokee. Sijaelewana na wewe chochote. Tena wewe ndio uloleta mkosi hapa. Wewe usingekuja hapa isimu ingeanguka. Eh? Ingeanguka? Tena usinichanganyie mada. Sijaelewana na wewe mimi, nimeelewana na babako Bigi.
Wewe kweli nimeamini kichwa kibovu. Mimi naondoka. Wewe baki nayo hiyo simu afu mimi nitajua namalizana naye vipi Bigi.
Ha. Eh, kukaa nayo nakaa nayo na sikupi. Muangalie kwanza. Unaniletea mimi kibezi? Uwe fala yako tu Bigi na nzingui.
Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yatajua, yani jua latuwakia pesa.
Vipi bora, umepata taarifa zote kuhusu Kini?
Yule binti ni mjinga kweli mjumbe. Nimepata taarifa kuwa yupo na anatafuta chumba mbali na hapa. Sasa cha ajabu, kwa nini mimi asije kunipa taarifa wakati aliniomba kuja kukaa kwangu? Na najaribu kujiuliza kuna kitu chochote kibaya nilichomfanyia, majibu wala siyapati.
Lisikuumize kichwa swala hilo. Wewe shukuru yupo salama, kwa maana yule ndivyo alivyo, sio kwenye maisha yake ya kawaida tu, hadi kwenye mahusiano, na sipoangalia atakuja kuumia.
Nachoshukuru mimi kwamba yupo salama, ila ninahitaji nithibitishe kwa macho yangu, nionane naye ana kwa ana, na ninahitaji nizungumze naye. Nitamuelewesha, akinielewa sawa, asiponielewa basi atajua mwenyewe.
Sawa, nashukuru katika hilo.
Aya, asante mjumbe.
Ah.
Moyo na siri, baridi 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 baridi, ameshindwa ni stili, ungekuwa na mdomo ungesema.
Oya babu, mbona sielewi? Vitu gani mnaleta mwanangu? Mbona majambulia ambulia vitu tu? Mbona kama hivyo sasa?
Da, wasema nini mwanangu Bigi? Unachoongea kweli. Lakini kwa siku ile ilikuwa ngumu kukucheki ndugu yangu. Sijui unanielewa. Na ukiangalia mimi nilikuwa sina chochote. Alafu mimi silimwambia mapulupulu akucheki akwambie kwamba Jaki ikitoka mazingira yako unapata fresh tu. Kwani uchawi nini?
Sasa uchawi hujui au? Mambo yangu yamekwama ndio sasa hivi sifanyi chochote ujue. Afu ile hela ujue. Sasa mimi nafanyaje sasa? Machizi kibao nasubiri kazi hadi sasa hivi nakuwaje? Kwani uchawi nini sasa mpaka Jaki kang'oka?
Da, wa mwanangu Jaki amekutwa na mapuli ya ganja. Sijui unanielewa. Na hivi ninavyoongea tangu morning mimi nahangaika kumtafutia yeye barua kwenda kumdhamini. Lakini yule mtoto ana vimeo kibao serikalini rafiki yangu. Kila ninakoenda barua uchawi. Yaani hapa ninavyoongea na wewe wamegoma kunipa barua yenyewe. Sijui hata napata vipi ndugu yangu.
Da. Sema ina noma. Nifuatilie hilo swala au sio bwana? Sasa kala mtaani mwenyewe nikienda ujue na visanga vangu kibao. Au sio kweli? Tatumbua majipu ambayo mengine shakufa na kupona. Au vipi? Sasa ningatelo swala sasa au vipi mwanangu?
Oa imetoka ndugu yangu.
Baridi.
Si wazo wala nini kaka. Nitakupa mrejesho.
Baridi.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi.
Posa. Sasa samahani, nilikuwa naomba tuzungumze kidogo.
Fanya haraka kuongea na watu private, nataka nikazungumze nao.
Mimi wala sina jingine. Ni yale yale tu yaliyotusababisha tutengane. Unajua ile siku nilikuja pale kwako nilimkuta mama mmoja hivi mnene mweupe, afu kama mguu wake mmoja mbovu.
Na nilipomuuliza Mkuta akaniambia kule ni shangazi yako na ndiye namkabidhi mboga.
Endelea na kusikiliza.
Na kingine, huyo huyo shangazi yako alimwagiza Mkuta ampelekee nguo yako ya ndani ili kusudi ukatibiwe ili upone kabisa. Nikamwambia Mkuta asifanye hivyo mpaka akuulize kwanza.
Sasa bora siku zote hizo kwa nini usiniambie? Umekaa na kioloko rohoni kimekufurukuta sasa hivi ndo unajisikia kusema. Eh?
Shida yako Posa, wewe hupendi kuwapa nafasi wengine.
Sawa, asante. Nimekupa nafasi na nimekusikiliza vizuri tu. Nashukuru.
Uwe Posa, sasa unaenda wapi?
Baadaye nitakutafuta. Asante kwa mshikamano wako.
Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yakijua.
Hivi udalali ananichukuliaje mimi? Eh? Kama jambo limeshindikana si angenipa jibu moja tu kuliko kunihangaisha. Ona sasa na simu zangu apokei.
Za saizi dada.
Salama tu.
Vipi dai nimemkuta?
Mimi mwenyewe nimemfuata wewe na hayupo.
Vipi dalali uko wapi?
Ah, mimi niko mtaa wa maneno huku. Ehe, niambie ndugu yangu.
Na dili langu la mbao za mkongo hapa. Futi 12 4x2 zipo tatu. Sasa nilikuwa nahitaji 30,000 kwenye kila mbao.
Ah, haina noma. Mimi nakuja sasa hivi.
Ah, poa.
Samani, amekwambia yuko wapi?
Nilikuwa naongea na dalali lakini sio Masudi.
Fundi Hamza, usinifanye mimi mtoto mdogo.
Wewe endelea kumsubiria hapo. Ngoja mimi nimfuatie huyu mtu nilikuwa naongea naye kwanza.
Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yakijua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa.
We Mkuta! Mkuta! Sasa ule wake hapa nimwite Mkuta ujichanganye utoke Mzelu. Yaani nakubogozoa meno ya barazani hayo. Na kama gereji Mkuta haupo lazima utakuwa huku tu. We Mkuta wewe, unajifanya unisikia au? Mkuta! Na bahati yule kenge yule.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi.
Sio kwamba roho hainiumi mimi kumwachia Kinu chumba changu alale na wewe. Roho inaniuma sana, najikaza tu. Kwa kuwa ndo alianza kuwa na wewe. Na siku akijua sijui itakuwaje.
Swala la kujua achana nalo. Hilo niachie mimi. Najua nichezeshe vipi. Kino tabaki kuwa Kino na wewe utabaki kuwa wewe. Sawa.
Lakini hata hivyo namshukuru Kinu kwa kunikutanisha na wewe.
Kweli? Alafu mtu akikuangalia kuna bonge na kama vile mzito, lakini yes. Kino.
Hebu achana naye, muda wangu sasa huu.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh, mama.
Kumbe huyu Mkuta akipata hela ndio anaenda kwa malaya wake Mzeru eh? Mi simuhitaji yeye. Ninachotaka kujua aliyoyasema Bora yana ukweli ili nijue naanzia wapi.
Jamani, yani shida ni nini mpaka unataka kuvunja mlango?
Hivi dalali unanichukuliaje mimi? Nakupigia simu zangu haupokei, lakini fundi Hamza amekupigia simu umepokea haraka sana. Kwa tafsiri hiyo unaletea mimi dharau, si ndio? Sasa mimi nataka jiko langu hapa. Sielewi lolote, nataka jiko langu. Nadhani umenielewa.
Hebu nisikilize basi. Unajua mimi jiko lako tayari nimeshampata mtu. Ila ameniambia nifuate hela yetu baadaye. Hebu basi na wewe kuwa mwaminifu, ondoa hofu dada Bonge. Mbona unakuwa kama hivyo? Unajua huu mtaa hakuna dalali yoyote ambaye ana uwezo wa kunifikia mimi katika kazi yangu au hata kunigusa kidogo tu. Mimi ni professional. Sawa? Don't worry and be happy. Everything we gonna be alright. Oh yeah, come on. Yes.
Hebu niondolee kiingereza chako cha mchora mchora mimi. Nataka tena ukanipe jiko langu. Tuelewana.
Ngoja basi unaharibu basi.
Sitaki kuharibu.
Ngoja basi nipe viatu.
Ah, wewe hamna viatu, twende bwana. Mimi nataka jiko langu. Wewe leo utanitambua kama mimi nani.
He, shoga yangu. Mbona mpaka sasa hivi bado hujaamka?
Si unajua uchovu tu, jana nilichelewa kulala.
Poa, tuachane na hayo. Hapa kuna kitu nataka nikupange. Nimechati na mashine leo na inatakiwa tukutane. Na sehemu ambayo mimi naona ni nzuri kukutania ni hapa nyumbani kwako. Si unajua gesti changamoto, mtu mwenyewe mume wa mtu yule.
Kinu, wewe ulipewa hela ya chumba wewe. Si ungepanga hata miezi miwili. Mtu angekuja kwako anafikia, mna enjoy. Mambo mbona yanaenda sawa.
Wala hata nisikufiche shoga yangu. Ile hela mimi niliimega kidogo. Nikaenda kupunguza madeni kwenye kikoba. Hapa nilipo nimebakiwa na hela kodi ya mwezi huu mmoja. Na nimemwachia dalali zoezi la kunitafutia chumba. Yaani hata sielewi nafanyaje kiukweli.
Do, una mambo mengi. Ila kwa leo ndugu yangu umefeli. Na mgeni wangu huko humo ndani amepumzika.
Hivi dalali unanichukuliaje mimi eh? Unachukuliaje mimi? Mimi ninachotaka jiko langu. Kuhusu pesa baadaye. Hapa sielewi jiko lipo kwa nani na usiniambie liko wapi.
Basi nisikilize, niachie sasa hivi tunadhalilishana jamani. Dada Bonge, mbona unakuwa hivyo?
Jamani. Nyie vipi? Mbona mnafezeshana barabarani namna hiyo? Yaani watu wazima afu mnacheza michezo ya watoto. Mbona hivyo? Ha! We Bonge, hebu mwachie mwenzio, acha kumtia aibu mambo kama hayo, malizeni chumbani sio mitaani bwana.
Nimwachie akinitoroka? Yaani hapa mimi simwachii mpaka anipe jiko langu. Hapa kitaeleweka leo.
Wewe. Dalali. Siku hizi umekuwa fundi majiko. Yaani umeacha kudalalia nyumba sasa hivi umeamua kuwa fundi majiko kweli? Ah, kazi yako haina uzamana babangu.
Posa, we hauna chochote unachokijua. Huyu bibia mimi kanipa jiko lake nimuuzie. Sawa. Na nimemwambiaje? Subiria kidogo, pesa yako nitakupa. Ndio hivi unavyoona tunavutana vutana, tunasigianishana. Sasa huku jamani sikuzalilishana huku mchana mchana. Sikuzalilishana huku.
Yaani umejizalilisha mwenyewe. Umenielewa? Umejizalilisha mwenyewe. Alafu kumbuka mimi sidhulumiwi. Wewe unajua mimi nimetoka wapi? Unajua mimi nimetokea wapi? Sasa basi hapa leo kitaeleweka mpaka unipe jiko langu ndio nitakuachia.
Ah, we dada, kama ni hivyo, huyu mtutuse mpaka akupe jiko lako. Usiogope ndevu hizi. Hizi urembo tu dada, komaa akupe chako wewe, usimuogope wewe. Hana lolote unavyomuona.
Astaghfirullah.
Komaa naye, komaa mpaka akupe wewe.
Yaani unataka kunidhulumu Mimi wajua kama mimi nimefanya mazoezi sana.
mimi? Angalia mwili wako.
Wewe una Uislamu kweli? Yaani mimi wewe sikuelewi. Hey.
Oh, majanga ishi kila siku.
Kwa hiyo
Baadaye basi.
Au sio? Basi na kudekeza basi. Au ni tena ndani.
Hamna, baadaye.
Kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke. Maisha yetu yanajua, yani jua. Latuwakia pesa mfukoni hatuna, baba mwenye nyumba na kodi.
Vipi wangu? Yaani ndio kimya. Fanya basi mpango leo tuonane.
Leo kuna sehemu napitia, kuna mtu anaenda kumwangalia. Kama nitawahi basi nitakutafuta mpenzi wangu, sawa?
Basi sawa, nifanyie mpango hapo. Nikanua hata kidali cha kuku, nisonge na ugali nile. Maana na hamu ya kuku hatari.
Sawa, nitakutumia.
Poa bosi wangu, umetisha.
Maisha yetu yanajua, yani jua. Latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba na kodi. Wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu. Yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya Chizi yani la la la, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na
Ah, mashine upewe maua yako. Meweza. Hivi we Kinu, akili zako zimetengemaa kweli? Mbona ufanya mambo ya hatari kiasi hicho? Umetoa mimba hata wiki hujamaliza. Huyo muondoka zako. Sasa huko ulikoenda ungepata matatizo, ingekuwaje? In hali unaondoka hapa, umetoka hapa nyumbani kwangu.
Samahani bora. Mimi mwenyewe sikujua kama mambo yangekuwa hivi. Nilienda kuhangaika kuhusu swala la chumba.
Kwa hiyo ndio ushindwa kunipa taarifa? Alafu hivi kwa nini unashindwa kujihurumia? Unashindwa hata kuwa na huruma na maisha yako wewe Kinu? Eh? Haya, ulipotoka huko umezunguka kwenda kutafuta hiyo hela ya chumba umepata?
Ndiyo nimepata, lakini ya mwezi mmoja tu.
Haya, mwisho wa siku ni maisha yako my dear.
Ila Dabola, kuna kitu naomba unisaidie kwa leo tu.
Samahani, kisihusiane kabisa na masuala ya pesa. Siko vizuri.
Wala sio pesa. Kuna mtu wangu leo nitaka nionane naye. Naomba basi aje hapa tuonane. Si unajua mimi sina chumba.
Haya, kama hivyo hamna shida. Mwambie aje mkatafute mimba nyingine.
Asante lakini.
oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yetajua.
Yaani wewe dalali, mimi nashindwa kukuelewa. Yaani wewe haiwezekani hata kidogo. La! Hey.
Wewe si umetaka jiko basi nisubirie, mbona unapiga piga kelele wakati mimi nishakuleta sehemu husika. Sitaki mimi mambo kama hayo. Na mara. Wewe na mara.
Hivi dalali, ina maana jiko langu umekuja kuuza hapa, si ndio?
Ndio, nimekuja kuuzia huku. Vipi kwani? Kwani unachagua mteja wa kumuuzia? Au ulivyonipa lile jiko niambia nenda kwa mtu fulani ukachukue hela umpe jiko. Si ndo ni mimi ambaye nimehangaika ili kumtafuta mteja ili nipate hela. Kwa hiyo tuuliza mshono, tulia. Subiria nichukue hela hapa, unipe ganji yangu tumalizane. Biashara na wewe sitaki.
Bwana we, sikiliza, fanya haraka iwezekanavyo nipe jiko langu. Sikuelewi hata kidogo. Sijui umenielewa. Kwanza nakujua, yaani wewe si kama sio mbabaifu wewe. Changamka.
Ah, mbona unaniadabisha bwana? Kama ulinijua mimi mbabaifu, mbona ulinipa kazi yako? Koma wewe. Alafu nisikilize. Huyu utakuwa anamwagilizia matembele kule. Sababu unajua wana kibustani cha matembele yao huko nyuma huko. Sasa ngoja nikamwangalie, anipe hiyo hela, tuje hapa tumalizane. Na usije ukanitafuta hata siku moja kufanya biashara zako. Mimi sijawahi kufanya biashara na watu wanene kwa sababu naogopa hizi staili zenu. Mimi moyo wangu ni mdogo na unajua mimi nina moyo wa kike.
Bwana kwendaga huko, changamka. Unataka unafuga rasta kwa ajili ya pesa, unafuga rasta kwa ajili ya uhuni. Bangi tu zimekutawala mshamba.
Ndo naenda.
Na angalia mimi nimeacha kazi serikalini kwa ajili ya mazoezi, nina nguvu sana. Sasa angalia nakwambia tena, changamka huko. Ya, nitakuonesha sasa wewe. He.
Sawa, mimi ndo naondoka hivyo. Sasa ndo nitajua kama wewe kweli umefanya kazi serikalini au umefanya wapi au una nguvu au una mazoezi. I got you money. Dadeki zako.
We dalali. Dalali. We dalali we. Dalali. Ina maana dalali ameniacha bichi bila boya, si ndio? Ananichukuliaje mimi? Sasa basi, mimi nataka pesa yangu, yani lazima hela yangu atanipa tu. Vingine simuelewi vyovyote.
Yaani mimi ndo mfanya mazoezi maarufu hapa duniani. Nikikutana naye lazima nimvunje mguu. Dalali.
Kwa hiyo Kinu, wewe una mtazamo gani nje ya mishe zako unazozifanya? Unaonaje tufanye biashara ya pamoja?
Sio vibaya, lakini kinachotakiwa hapo tujue ni biashara gani tutafanya na itagharimu msingi kiasi gani.
Biashara sio kitu cha kukurupuka ndugu yangu. Lazima tuchunguze ni biashara gani tunatakiwa kuifanya na itatuingizia faida ya kiasi gani.
Hapo kinachotakiwa tujipe tu muda.
Mashine.
Karibu.
Mashine. Wewe uliniambia kuna mtu anataka kuzungumza naye. Na umepajuaje hapa kwangu?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da